Akinyosha utawala wake Rais William Samoei Ruto kidole cha lawama kwa kuweza kupuuza matakwa ya Wakenya kama vile kuweza kupunguza ushuru pamoja na kuweza kupunguza gharama ya maisha. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kupeana dokezo kwamba yupo tayari kuweza kuanzisha gari lake na kuweza kuligurumisha la kuweza kuanza maandamano hapa nchini baada ya kuonekana kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kususia kuweza kutekeleza masuala yao ama matakwa yao ambayo waliweza kuwasilisha kwenye meza yake ya Kenya Kwanza. Akizungumza kipindi ambapo aliweza kupatana na viongozi kama vile Eugene Wamalwa ambaye alikuwa ni waziri wa ugatuzi, pamoja naye George Wajackoyah, Martha Karua pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao waliweza kupatana upande wa Mlima Kenya kuweza kujadili jinsi ya kuweza kuendesha muungano wao wa Azimio. Bwana Odinga aliweza kusema kwamba ni wakati murwa sasa kuweza kurejesha maandamano barabarani ili kuja kuhakikisha kwamba anakazia utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kufanya kazi ipasavyo. Bwana Odinga aliweza kusema kwamba inaonekana kwamba Bwana Rais William Samoei Ruto ameweza kulegeza kamba baada ya wao kuweza kusitisha maandamano hapa nchini. Odinga aliweza kusema kwamba Wakenya wanapaswa kuwa ange, kwani kipindi chochote anataka kupuliza kipenga na kuweza kuwajuza kwamba ni wakati wa kuweza kupigania ukombozi wa taifa la Kenya pamoja na maendeleo. Odinga aliweza kusisitiza kwamba ule mchakato wa kuweza kupitisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 2024 ambao Bwana Ruto ameweza kukazia wabunge wake wa Kenya Kwanza waweze kupitisha makadirio hayo yanakuja kuwaumiza wa Mkenya wa kawaida kama vile kuweza kumkata 3% kuweza kujengea nyumba za bei nafuu. Zidi kupiga subscription, tutazidi kukupasha kile ambacho kinazidi kujiri hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usije ukacheza mbali.